Natoka tu hivi, natoka tu hivi, si nimemwacha amesimama.
Eh.
Mlango nao ukajibana, mlango nao ulijibana kimiujiza tu fulani hivi, ukajifunga tu pop.
Ehe.
Ah, jamaa sasa muda nikasikia tu we tayari, nikajua tu huyu kaisha.
Mm. Okay.
Umeona? Lakini huo mtindo nimeendelea kuutenda na nilifikisha marafiki zangu wawili wa kiume ambao nafanya kitendo hicho hicho, umeona?
Okay. Mm.
Lakini nikaanza sasa kuwa najiuliza, nasemaje sasa, kama ni marafiki za wa kiume, mbona sasa wa marafiki, mbona mimi wa kiume sinaga sana, nifanyeje?
Eh.
Nikasema au nitafute hawa madada niwe na kuwa kama vile namtongoza mtoto wa kike, labda akinikubali namwambia bwana twende tu, au utakuja getoni mwangu.
Okay. Mm.
Lakini nikasema hawa wakutongoza hawa, mara ataniambia kesho, mara ataniambia kesho kutwa.
Eh.
Nikasema hapana, hawa watanisumbua. Nikasema sasa hapa cha kufanya niende kwa madada poa wanaojiuza usiku, umeona?
Ah, ehe.
Sasa wale madada poa ndio niliwafanyia kazi jamaa yangu. Nilikuwa nikifika tu, sababu dada poa yeye hana story, umeona?
Mm. Okay.
Sister njoo, anakuja, mambo fresh. Ehe, bei gani? Atakwambia kulala labda 10,000, ehe, labda faster faster, labda shilingi 5,000.
Mm.
Unaona?
Ehe.
Na sasa mimi namwambia nataka tukalale bana. Ah, fresh.
Mm.
Umeona? Haya.
Mhm.
Anakwambia kabisa nipe kabisa changu kabisa twende. Umeona?
Okay.
Naona mwambia je, ukinichenga.
Eh.
Unaona?
Okay.
Ukinichenga vipi? Hamna, mimi sikuchengi kabisa. Sisi hapa tunavyojiuzaga wote hapa hatunaga tabia za kumchenga.
Mm.
Ukimchenga mtu unafukuzwa, hamna tena kuonekana hapa, yani unakuwa tunaharibu soko. Na mimi safi, nyinyi ndio nawataka.
Okay. Mm.
Nikaendaga naye wa kwanza mpaka geto. Nikifika tu geto tu hivi, umeona?
Mm.
Na sio kwamba eti mpaka nafika kwanza nianze kutenda naye. Sasa ina maana nikishatenda naye sawa, tayari tena naharibu.
Mm. Ah. Mm.
Sababu tayari pale yule joka nitakuwa ninampa sasa nini? Uchafu.
Okay.
Umeelewa hapo?
Mm.
Kwa hiyo nafika naingia naye ndani, nikishafika kuingia naye ndani nafunga mlango, nafika nafungua kile chumba cha ile nyoka, nikifungua chumba cha ile nyoka na yeye anaingia, nafunga mlango.
Mm.
Nikiingia tu hivi na yeye akaingia, basi nafunga mlango kidogo tena nafungua bana, hebu nisubiri kidogo nije.
Eh.
Nikitoka tu hivi tayari mlango ule unajibana wenyewe kama wenyewe tu pap, anashindwa kutoka, analiwa.
Mm. Mm.
Lile joka linakuja linakula.
Ah.
Kwa hiyo madada poa nimewapeleka wangapi mle? Wale wa kiume niliwapeleka wawili, lakini wale madada poa niliwapeleka wanne, wote waliliwa.
Wanne. Ah, wanne.
Lakini sasa kuliwa kote kule kufanya ile hiyo hicho kitendo chote, lile dude aliliziki.
Mm. Aha.
Unaona, aliliziki. Umeona bwana?
Mm.
Yaani sasa ikafika hatua mimi sasa nikasema hapana.
Mm.
Kuanzia sasa mimi hii kazi nimeichoka, sababu ninakoelekea naelekea tu tena sehemu nyingine ambayo tayari nilikuwa sitaki kabisa. Nikasema sasa mimi kuanzia leo sifanyi chochote wala sitafuti tena wao madada poa niwe nawaleta. Nikasema hapana, ngoja tu mimi nikae, kitakachonitokea basi, kama itaamua litaamua na lenyewe, mimi lije nilile nile.
Mm.
Sasa mimi kama mimi basi, yani ni ujasiri tu ambao nilianza tu kuongea mimi kama mimi, umeona?
Okay. Okay. Mm.
Basi sababu ilifika hatua nikafikiria kwamba nifanyeje,
Mm.
lakini nimefikia mwisho,
Ndio.
nitaenda wapi sasa?
Okay.
Naona nianze tena kurudi tena sijui kwa waganga sijui wapi, na ndiko huko huko nilikotoka.
Mm.
Nikasema hapana, mimi ngoja nikae tu sasa, sifanyi tena kazi yao
Okay.
bana. Hiyo siku nilivyokuwa naongea hivyo jamaa yangu, sijui bana, ndugu yangu, sijui na Mungu naye alikuwa ananisikia.
Mm. Mm.
Usiku hiyo hiyo usiku, siku hiyo hiyo nilikuwa nafikiria niko mchana, Na hiyo siku ndio zilikuwa zimebakia tena kama siku hizo tatu, wiki iishe nipeleke tena mtu.
Yeah. Okay.
Umeona?
Mm.
Basi hiyo siku bwana, nikaingia ndani nikalala.
Mm.
Nimeingia ndani kulala, ilikuwa ni mida kama ya saa 4 hivi usiku, ndio nimelala pale kidogo, nikazima taa.
Mm.
Nilivyozima taa nikalala bana, nikalala kabisa.
Mm.
Basi nikapitiwa usingizi kabisa mpaka ilifika usiku wa manane.
Mm.
Ghafla, yani ghafla ukatokea mwanga ambao ule mwanga yani tokea nikutane na mianga kama mianga au mwanga wowote ule mwanga ulikuwa ulikuwa ni tofauti, alafu ulikuwa ni mwanga wa kipekee.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Ulikuwa ni mwanga wa kipekee kivipi? Labda yani ile nyumba niliyokuwa naishi pakawa peupe kabisa, yani hata ile chembe ya kananili, hata kajani labda kamedondoka hivi unaona.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Okay.
Sababu ule mwanga ulivyotokea nikastuka kabisa, nikatoka na usingizini nikainuka.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nikabaki kuangalia ule mwanga hivi. Umeona? As
Kwa ulikuwa ni mwanga mkali au ni mwanga wa aina gani?
ule
Mm.
mwanga kwenda ile jinsi nilivyouona mimi, ule mwanga ulikuwa sio mkali, ule mwanga ulikuwa hauchomi kwamba labda unachoma sana kwenye macho.
Eh. Mm. Eh.
Hapana, yani ni mwanga tu ambao yani ni kama vile mwanga ambao una nuru fulani hivi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Ni mwanga ambao una nuru kabisa, nuru kama nuru tu fulani hivi, ila ingawaji sikujua ni nini.
Eh.
Umeona?
Okay.
Basi kidogo niko pale bado ndio naangalia hivi nashangaa hivi naangalia, lakini sio kwamba labda eti sasa ndio natetemeka labda hivi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nimekaa tu niko vizuri tu, lakini na ushangalia ule mwanga.
Okay.
Kushtukizia nikawa naona katikati ya ule mwanga nikawa naona ishara ya msalaba hivi.
Mm. Mm. Kuna ule mwanga.
Katikati kabisa ule mwanga ulivyokuwa umenimulika hivi, nikaona ishara ya msalaba hivi.
Okay. Mm.
Umeona?
Mm.
Nilivyoona ile ishara ya msalaba kwa haraka haraka sasa moyoni nikasema hii ni ishara ya nuru. Huyu ni Mungu, huyu ni Yesu Kristo kabisa. Nikaa sasa mimi nasema hivyo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ila naongea tu ila siamini hivi ni kweli au la.
Okay.
Umeona? Basi nimekaa pale nimesimama tu hivi naangalia ishara ya msalaba, nikajua hii ni nuru ya Mungu hii. Umeona?
Mm.
Sasa nikawa kama vile nakaa moyoni mwangu huo muda sasa bado ndio nimesimama hivyo, nashangaa moyoni mwangu nikaona kama vile kitu moyoni mwangu kama kinafarijika hivi, yani moyo kama vile mweupe mweupe hivi, yani sio kama ule mzito na ambavyo nishagazoea kinanitokea kitu na kwa kama vile na ujasiri, lakini moyo ukawa kama vile yani mweupe kabisa, yani mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Amani mani fulani.
Kama amani amani fulani hivi.
Okay.
Umeona? Asi kidogo nikasikia sauti inaongea. Ile sauti inasema, mwanangu, ni mimi Bwana Mungu wako niliyekuumba. Umetumikishwa kwa muda mrefu, umetumikishwa kufanya dhambi
Okay. Mm.
na watu ambao sio watu ambao wazuri, ni watu ambao ni wenye dhambi.
Mm.
Umeona? Asi nikasema kumbe hii ni sauti ya Mungu huyu. Asi hapo hapo tena akasemaje? Kuanzia leo dhambi zote kuanzia leo hutazifanya tena, na kuanzia leo hakuna mtu yoyote atakaye kuja kufanyaje, kukusumbua au kukutesa kitu chochote kile. Umeona? Na akasema Wamekutumikisha kwa muda mrefu. Sasa kuanzia leo uende kanisani. Akasema mimi ndio Mungu nilio hai na mimi ndio Alfa na Omega. Umeona, alivyomaliza kuongea vile zile ile kauli, ile sauti niliyokuwa naisikia ile mara ya mwisho tu anasema kuanzia sasa uanze kwenda kusali.
Mm.
Asi hapo hapo alivyoongea tu hivyo, hapo hapo nikaona ule mwanga ukaenda ukafifia ukapotea kabisa.
Ehe. Mm. Mm.
Umeona ulivyopotea.
Mm.
Asi sasa mimi
Mm.
hesabu ilikuwa si bado ni usiku. Sasa nikasema ngoja niendelee tu kulala, lakini sikulala.
Eh.
Yaani nililala ninafikiria na ninawaza. Umeona?
Mm.
Asi ila jinsi nilivyokuwa nimelala na mwili wangu jinsi nilivyokuwa najisikia, yani mwili nilikuwa nausikia, kwanza nilikuwa najisikia mwili wangu ni mwepesi.
Eh. Mm. Ehe.
Umeona?
Mm.
Ni mwepesi, ni tofauti na siku zote. Unaweza ukajisikia mwili mzito, unaona, kama vile mavitu vitu mwilini unasikia kama yana nani nani, yani nikasikia mwili uko mwepesi, yani moyo wangu na nafsi yangu nilivyokuwa najisikia kama vile ina raha raha tu, umeona?
Eh. Ndio. Okay.
Asi nikaona nilale, lakini kulala sikulala kabisa. Sasa nikawa sasa najifikiria asubuhi nitaamkaje, lakini imani kabisa ile ya Mungu moyoni nikawa nayo kabisa.
Okay. Mm. Okay.
Umeona? Asi bwana, mimi nikalala.
Mm. Mm. Mm.
Kukakucha asubuhi. Kulivyokucha asubuhi, sababu nilikuwaga nimeshazoea nikiamka nafika naangalia kwenye kile chumba cha lile joka, umeona?
Mm.
Basi nakuta mlango tu uko vizuri. Lakini sasa hiyo siku asubuhi nimeamka tu hivi, ile naenda kwenye kile chumba, kwenye ule mlango nikakuta ule mlango uko wazi.
Eh. Eh.
Umeona?
Mlango wa
Wa lile joka linamokaa mle.
ehe.
Umeona?
Mm.
Sasa hapo picha akili nyingine ikaja. Sasa nikawa najifikiria mimi kama mimi tu.
Mm.
Nikasema hivi, nina imani kubwa naye huyu ni Mungu.
Mm.
Ndicho maana labda alivyokuja nahisi vitu vibaya vyote nadhani ameniondolea.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Nikawa nafikiria vitu kama hivyo, ila ninaongea sina imani navyo.
Okay.
Umeona? Ila naongea tu ile kwa ujasiri.
Mm.
Jamaa yangu mpaka nikaenda kufungua kabisa mlango wote kuchungulia hivi, hamna, sijui manini nini yale, yani hamna
Hakuna hata kimoja.
hata kimoja. Jamaa yangu ilikuwa ni saa 1 asubuhi.
Eh.
Kwanza nikapiga magoti kwenye mlango wangu pale pale, niko peke yangu.
Okay. Mm. Okay.
Nikaanza kushika kifuani, nikaanza kusali.
Mm.
Nikawa namuomba Mungu, Mungu, asante sana, umeniokoa na shida hizi za dunia.
Mm. Mm.
Nikaanza kusema Mungu, sitarudia tena na tamaa nilizozifanya na damu nilizozimwaga za watu.
Mm.
Kuanzia leo naenda kusali, nitakutumikia we Mungu wangu, umeniokoa.
Mm.
Blaza, nilimaliza kusali tu hivyo, nikafunga na mlango.
Mm.
Kulikuwaga na kanisa lipo pembeni tu, lilikuwa haliko mbali sana.
Mm.
Hiyo siku niliingia kanisani mle.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nilivyoingia kanisani hiyo siku, kuna watu baadhi ambao waliokuwaga wananiona, sawa, lakini walikuwaga wajuagi huyu waga jamaa ni dini gani, umeona?
Mm. Mm. Okay. Mm.
Sababu kwenye Waislamu hatumuonagi, kwenye kumbe waga naye waga yuko kwenye dhehebu letu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwanza nilivyoingia tu hiyo siku hivi, umeona?
Mm.
Cha kushangaza kikubwa tena nilichokutana nacho kanisani ambacho ni cha kishujaa.
Mm. Mm.
Hiyo siku tu nafika nakaa hivi pale kwenye kile kiti, akaja mchungaji mwenye lile kanisa akanishika mkono hivi akaniambia, karibu karibu sana, kanisa letu linapokea watu wote, Mungu anakupenda, Mungu anawapenda wote, wageni wowote wanaokuwa wanakuja lazima tuwakaribisheni, karibuni, tujumuike pamoja tusali.
Mm. Okay. Mm. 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 Mm.
Umeone?
Mm.
Nilipata amani kubwa sana, amani kubwa mno moyoni mwangu. Kuanzia hiyo siku sikuacha kwenda kusali kanisani, nikawa namsalia Yesu Kristo muda wote.
Mm.
Nikifika nyumbani ule usiku.
Mm.
Sasa tena ile hofu ya kama ile zamani nilivyokuwaga, nikawa sina, yani ni kama vile nikawa na ujasiri fulani hivi wa Mungu moyoni.
Mm.
Nafika mpaka ndani na sali na sali na sali na sali na sali na sali. Kwa kweli roho ya Mungu imeniingia moyoni. Mpaka leo hivi jamaa yangu ninavyokuambia, siachi kwenda kusali. Mpaka leo. Na mpaka leo hii ninavyokuambia, sitaacha kwenda kumuomba Yesu Kristo. Umeona bwana?
Mm.
Sasa ndio mpaka sasa hivi ndio bado niko na sali na nashukuru Mungu, bado Mungu ananipa nguvu za kusali na ninajitahidi sana kusali.
Mm. Mm.
Naona sababu wale watu hata ukisema kwamba hivi unaweza ukaacha kwenda kusali, wale watu wanakuwaga bado wana majaribu. Naona ya kuwa wanakurudia rudia hata kukuua.
Mm. Eh.
Umeona kama tokea mimi nianze kwenda kusali na kumwomba Mungu na tokea niachane nao wale watu, kwa kweli hata nimenusurika sana kufa.
Mm. Eh. Mm. Ehe.
Umeona maana kuna siku nilikuwa naenda kanisani, ilikuwa ni asubuhi, nikanusurika kugonga gari.
Eh.
Umeona sababu nilikuwa nimeshavuka hadi na barabara kabisa, nimeshatoka, lakini ile gari ilinifuata mpaka kule mtaroni, na ni Mungu tu alinisaidia nikawa nimeikwepa.
Aha. Mm.
Umeona.
Okay.
Haya, ajali nyingine tena niliyokuja kuipata hapa, kuna siku tena nilikuwa niko tu kwenye mihangaiko tu ya kawaida kawaida hii, kushtukizia tu jamaa akatoka huko na bodaboda, sikujua jamaa, sijui alikuwa na nini, sijui alikuwa aoni, unaona, akaja kunifuata kabisa kunigonga, lakini Mungu saidia, nikawa sasa ameninua kidogo, sasa akawa naye amedondoka pale.
Mm. Okay. Eh.
Kwa hiyo yani ni vitu vingi ambao ni majaribu mengi yanayonifuata sana mimi. Umeona.
Okay.
Haya ndio kama nakumbuka, yani tokea niachane na hao watu, yani visa vimekuwa ni vingi. Umeona.
Okay.
Ndio tena kama kuna siku moja nilikuwa napita tu niko mjini hapo, basi kushtukizia tu akaja tu mzee mmoja akafika, naona tu ananikaba, ananiambia mwizi, unataka kuniiba, unataka kuniiba.
Mm.
Watu wakajaa pale, watu wakanishika, wakaanza kunipiga pale, wengine walibeba na mawe kutaka kuniua kabisa, lakini nikajitetea, jamani, mimi sijafanya hicho kitu, na huyu mzee hata sijamuona, nimemwona tu amefika tu kushika na kunipiga.
Eh. Eh. Okay. Eh. Ndio.
Naona sasa yani ni majaribu mengi ambayo yaliyokuwa yananifuata ni mengi, umeona.
Mm. Okay.
Lakini nashukuru Mungu, hayo majaribu yote jinsi ninavyozidi kuwa naenda na sali, ninavyozidi kusali, naona yale majaribu yanaenda yananiisha kabisa, umeona.
Eh. Okay.
Sasa kama tena kuna jaribu tena lingine ambalo nimekuja kukutana nalo, kuna siku nimepanda gari, lakini ile gari iliacha barabara nikaenda kugonga nguzo ya umeme, ya umeme, umeona.
Mm. Mm. Nguzo. Eh. Mm. Okay.
Lakini ilivyogonga ile nguzo ya umeme, yani sikuona watu mle wameumia, lakini mimi tu ndio nilijigonga kwenye kioo, nikawa nimevimba tu hapa hivi, nilivimba kidogo tu hapa, nikawa nimechanika hapa, umeona.
Eh. Eh.
Basi lakini ndio mimi ninavyojua haya ni mitihani yao, bado ananipima.
Mm.
Unaona, imani kweli, nina imani kweli, nimeshikilia imani, umeona.
Okay.
Lakini nashukuru Mungu, hata lile kanisa ninalosali namshukuru hata yule mchungaji
Eh.
anaomba sana na anaomba sana, na saa zingine naweza nikawa nina muda naweza nikaenda hata kwa yule mchungaji pale kwake, tukawa tunaongea ongea, ananiombea tena na pale kwake, na kanisani nakuwa naenda na sali sana.
Mm. Eh.
Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi, tokea niachane na wale watu mpaka sasa hivi majaribu ambayo haya yalikuwa yananitokea tokea, nashukuru Mungu hayajanitokea tena.
Mm. Ehe.
Naone asi.
Lakini sasa sema tu ndio hiyo kwamba ndio ule uchumi wangu tu wa kimaisha kwa kweli ndio bado haujawa vizuri, umeona, sababu mpaka sasa hivi yani hata kazi ninayoifanya, ile kazi ninayoifanya sio mtaji wenyewe ni mdogo, umeona.
Okay. Unafanya kazi gani?
Kazi ninayoifanyaga, sababu kipindi kile cha nyuma nilikuwaga napenda kwenda mambo ya ziwani ziwani, lakini nikaja nikaogopa tena, nikasema nikianza tena kwenda huko mambo ya ziwani yanaweza labda tena yakanitokea vitu kama hivyo.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo niliogopa kabisa hata kwenda ziwani. Kwa hiyo nikaanza tu kufanya kazi ya umachinga machinga, umeona, ndio mpaka sasa hivi ndio nakuwaga nafanya fanya hiyo kazi mjini mjini hapa, umeona.
Okay. Mm. Umachinga wa nini?
Umachinga nilikuwa nauza, nilikuwa nakuwa na kahela labda fulani, sababu kamtaji ambako nilikuwa kwa nako nilikuwa nina kamtaji ka shilingi tu 10,000.
Mm.
Kwa hiyo hamna mpaka sasa hivi, umeona, ndio waga nikiamkaga asubuhi na naamkia kuna soko moja hapa Mwanza wanaliita Mlango Mmoja.
Mpaka sasa au zamani? Aha. Mm. Okay.
Hasa mle Mlango Mmoja ndio waga naendaga mle. Kuna jamaa fulani waga wanauzaga wanafumuaga marobota haya ya matisheti haya.
Yeah.
Basi sasa wakishamaliza kufumua yale marobota, ndio sababu yale marobota kuna grade 1, kuna B, unaona, na kuna C, umeona.
Mm. Okay.
Basi sasa wanaanzaga wanachukua kwanza hawa wa grade 1.
Mm.
Kwa hiyo unaona mtu labda anachukua mzigo hata wa 400,000, 500,000, hiyo grade 1 ambayo ni t-shirt nzuri kali safi, umeona.
Mm. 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 Mhm.
Basi wakishatoka hao ndio sasa wanakuja hao wa grade B. Hao wa grade B sasa ndio unakuta na wenyewe wanachukua mzigo hata wa 200,000, 300,000, unaona, laki na basi.
Mm.
Na maana wakishamaliza sasa kuchukua tena hao, ndio sasa tunakuja sasa sisi wenye mitaji hii midogo midogo, ambaye kuna mwingine unaona anachukua labda t-shirt 20, mwingine anachukua labda t-shirt 10.
Mm.
Kama mimi mpaka sasa hivi mtaji nilionao na mtaji wa shilingi 10,000.
10,000.
Kwa nikifikaga mle nachukua zile t-shirt, sababu kuna t-shirt zile za 800 800 na zile t-shirt za 1000 1.
Mm.
Kwa hiyo sasa unakuta nachukua zile t-shirt za 1000 1 hata 10.
Mm.
Kwa hiyo nikishachukua zile t-shirt 10, haya ndio naenda mtaani naanza kuzungusha zungusha. Labda nikishazungusha Mungu akanisaidia nikapatapo hata nikauzapo labda t-shirt 3 au 4.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nachukua hapo hiyo 1000 hii ndio nakula, nikishakula na kwenda tena naziongezea hapo tena hizo 4 nilizoziuza.
Eh.
Kwa hiyo nikiuza 4,000 nachukua hapo labda 1000, basi ndio naongezea hapo tena hizo 4, mtaji unarudi pale pale, ndio tena naendelea kuishi hivyo hivyo na kale kamtaji kangu, umeone.
Mm. Mm.
Ndio mpaka sasa hivi ninako ndugu yangu. Yaani kweli naongea ukweli, ila kama uamini na imani naomba uamini, ipo siku uje unitembelee pale kwenye shughuli yangu ninapofanyaga, ndio hata uje uangalie we mwenyewe, hata unishuti kabisa na ile biashara yangu ile nilionayo, hata basi wanaokuwa wanafuatilia kipindi changu basi kweli wanione kweli huyu mtu sasa hivi anafanya hii biashara, umeona.
Mm. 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 Kwa hiyo t-shirt waga unatembeza mjini au waga una kwa sehemu una ka office?
Hapana, sababu kale kamtaji ni kadogo, mtaji wa 10,000 ni sawasawa na t-shirt 10.
Mm.
Ina maana zile t-shirt 10 kuna mwingine anaweza akakupa labda 1500 t-shirt moja.
Eh. Eh.
Unaweza ukapata ukakutana na mtu mwingine ambaye hata saa zingine anakuhurumia tu, anakupa hata 2000, unaona.
Mm. Mhm.
Basi akikupa hiyo 2000 basi ndio unatoa shilingi ngapi? Unatoa 1000. Hiyo 1000 labda sasa ndio unajizibaziba na wewe riziki ya tumboni na chakula. Hako ka 1000 kengine tena ndio unakimbilia tena ka t-shirt kengine unakarudishia hapo tena pale, umeona.
Mm.
Ndio nakuwa nafanya hivyo. Kwa hiyo kipato ninachokifanya kwa sasa ndicho hicho. Kweli Ile kazi nashukuru Mungu nakuwa napata 1,000, 2,000. Sasa hivi hata uhakika hata wa kula kula siku moja nashukuru Mungu nakula, ila sema tu mtaji ndio sija kuwa nao mkubwa, umeona.
Mm. Mm. Mm.
Ila nilichokuwa naomba mimi nilikuwa naomba jamani, mnisaidie mwenye chochote cha wa kuweza kusema kwamba msaidiepo huyu kijana, itanisaidia.
Mm.
Ila nashukuru Mungu kuna mtu mmoja alinirushia kahela kidogo, nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba, na mimi kufuatana sasa nilivyokuwa najichanga changa huku, namshukuru sana, na mimi nikawa nimeongezea hapo, nashukuru Mungu nililipa kodi ya nyumba.
Okay.
Naone hasa ndio tu mtaji ule wa biashara ndugu zangu sijawa nao.
Mm. Mm.
Mwenye kuwa na kanafasi na labda atakuwa labda na huruma, msaidie ndugu zangu. Ndio biashara nilionayo kwa sasa, ila mimi tu nilichokuwa nawaomba ndugu zangu, mnisaidie mtaji. Nikipata mtaji maisha yangu naona nitakuwa vizuri, au kama mtu anaweza hata kuninunulia bodaboda, labda hata kazi ya bodaboda tu na yenyewe naiweza, na sababu bodaboda pikipiki, sababu pikipiki asilimia kubwa ni nzuri, zinawatoa vijana wengi kwa haraka, sababu pikipiki ile ukifanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, labda kile kijiwe chako kidogo kinachangamsha au kinakuwa na wateja wengi.
Bodaboda ni pikipiki. Okay. Mm.
Wengi wanakuwa wanalala hata na 20,000, wengine wanalala na 30,000 kwa siku.
Kwa siku kama faida.
Umeona kama unakuta wengine ni faida kabisa.
Ah, okay. Yaani hapo anakuwa ashaweka na mafuta tayari ameshalaza.
Umeona sababu naona sababu unakuta wengine unakuta wana wateja kabisa, wengine ni waoda maalum.
Ah, sawa.
Umeona mwingine unakuta ana uhakika kabisa na kila siku lazima aingize, sababu unaweza vijana wengi wengi niliowaona wamejenga kupitia bodaboda, wana maisha mazuri.
Mm. Kupitia bodaboda. Okay. Mm.
Umeona. Kwa hiyo mimi chochote mtakachonisaidia nashukuru Mungu, ili mradi tu nitoke kwenye hii hali nilionayo ya kimaisha. Sijawa na maisha mazuri kwa kweli.
Kanisani bado unaenda?
Kanisani nasali sana, yani nasali sana.
Sawa. Sasa mawasiliano yako sasa, ili mtu labda akutumie pesa moja kwa moja, vitu vingine kama hivyo nini
Mawasiliano yangu ninayo namba za simu, lakini sema ile namba yangu ya simu sijaikariri tu vizuri, ila utakuja nihitaji hapa kwa baadaye, utakuja uwape.
Mm. Eh. Ndio ile ambayo tunawasiliana, si ndio hiyo unaweka M-Pesa?
M-Pesa ipo ya Voda.
Basi nitaiweka kwenye screen kwa watu, mtaiona hapo kwenye screen namba yake mwenyewe Wamayo.
Umeona naona labda wale watu ambao labda wako nchi za nje, ambao wako mbali na sisi huku, kwa sababu sina kitambulisho kile cha NIDA, wakipenda kunisaidia wanaweza tu mkamtumia huyu Davista, sababu Davista muda wote niko naye, hadi hata kwake napofahamu naendaga, tunabadilishana mawazo, ananipa ushauri mwingi, na saa zingine hata ninapoishi mimi anakuja.
Sawa eh? Mm. Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo sina wasiwasi naye, ni mtu ambaye ni mstaarabu, ni mtu mzuri, na kufika mpaka mimi kumfahamu huyu Davista nilihangaika kidogo kumpata, lakini nashukuru Mungu kufika kumpata. Ina maana hofu yangu ya maisha kidogo na mambo yaliyokuwa yamenibana moyoni mwangu nadhani yamefunguka kabisa, yameisha. Umeona.
Sawa. Basi namba yangu pia nitaiweka kwenye, lakini wengi nafikiri mnaijua namba yangu, lakini kwa wasioijua nitaiweka kwenye screen pia na nitaziandika kwa majina ili iwe rahisi kuweza kuzitambua.
Naona afu mimi natumia simu ndogo ambayo simu yenyewe ndio hii.
Ah, okay.
Naona hii. Ila sasa changamoto ya hii simu nilionayo, Yenyewe saa zingine inakuwa na tatizo la kupoteza nini network.
Mm. Okay.
Kwa hiyo saa zingine mtu anaweza labda akakupigia simu hivi, unapigia simu inabaki tu ile halo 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 halo, hamuelewani.
Mm. Mm. Yeah.
Na saa zingine kanaweza kakafanyaje, kanaweza ukampigia mtu simu au mtu akakupigia simu, unashtukizia tu kameshakata. Kwa hiyo saa zingine mtu anaweza akakupigia, unaona kamefanyaje, kanakata tu nanilii kama vile moto umeisha.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akafikiri labda kwamba jamaa huyu labda hataki kuongea na mimi, ananikatia simu, muone.
Mm.
Lakini saa zingine asilimia kubwa kwa watu wengine tunaoongea nao sana sana, wengine kama unaweza ukanipigia simu ukaona labda huyu jamaa hatuelewani, unaweza ukanitumia tu hata SMS, message na tukachati hata kwa message, sababu saa zingine unajua mtu anaweza hata akataka kutumia chochote kile.
Message. Yaani mkachati kwa message, mkawasiliana kwa SMS. Okay.
Kwa hiyo anaweza akapenda kwanza hata akupigie simu kwanza kusudi akwambie.
Ah.
Kwa hiyo ikawa changamoto hiyo, ila sipendi na mimi kuwa na simu kama ya hivi, ila ni kwa jinsi kwa sasa nilivyo, uchumi wangu ndivyo nilionao, ila labda kama kuna mtu atakuwa labda na kuweza kununulia labda simu nyingine, naona anaweza akanunulia.
Mm.
Na kwa sasa kama huu muda tunaweza tu tukawa tunachati tu kwa message. Kama unataka kunitumia hela unaweza labda ukanitumia SMS na mimi nitakutumia SMS. Nikishapata sasa mpaka nije nikipata ndio nanunua simu nzuri kubwapo ya kuweza kuongea na mtu vizuri.
Sawa.
Naona
Kwa hiyo okay. Kama nafikiri kama ambavyo amezungumza ndugu yetu WAMAYO, amepitia mambo mengi. Shetani huwa ni muovu na mdanganyifu, huwa anatumia watu kwa muda mrefu, watu wasipokujijua, na ndio maana mchawi aliyoko kwenye uchawi yeye anaona ni kitu kizuri, na anakushangaa wewe ambaye haupo kwenye uchawi. Kwa maana shetani ni muongo, ukiwa kwake anakufanya upaone ni pazuri, lakini wewe ulioko kwenye nuru ndo unajua kule ni kubaya. Kwa hiyo ametumika kwa muda mrefu pasipo kujua kuwa ni vitu vibaya, umeelewa? Lakini sasa amekuja. Sisi ni wanadamu kama ambavyo unajua, Mungu ametuumba tukiwa na thamani moja kwake. Sisi wanadamu ndo huwa tuna tabia ya kubaguana na kuona mimi kwa sababu natoka familia fulani, mimi rangi yangu ni fulani, mimi ni dhehebu fulani, mimi ni imani au dini fulani, kwa hiyo siwezi kumsaidia huyu ambaye yuko tofauti na mimi. So lakini ni tofauti na Mungu ambavyo anakuwa anatutazama. Kwa hiyo ndugu yetu huyu hapo ana shida, tumsaidie. Nafikiri kama itawezekana, kama utajitokeza mmoja ukaweza kumsaidia kwenye idea yake ya bodaboda, nafikiri ni nzuri zaidi, japo uwezo wako ukiwa mdogo, msaidie hata kwenye t-shirt ili maisha yake yabadilike, kwa sababu shuhuda yake au simulizi yake imekubariki na umejifunza mambo mengi. Sasa mshukuru Mungu kwa yote ambayo umejifunza kupitia shuhuda hii ya WAMAYO. Mshukuru Mungu kwa kumtolea sadaka, Mungu. Sadaka hiyo ipite kwa WAMAYO, lakini wewe umeielekeza kwa Mungu. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo siku watu wakikuona WhatsApp, basi ndio utakuwa ushapata simu kubwa ya WhatsApp.
naam.
Umeelewa eh? Kwa siku ukimwona WhatsApp, basi ujue tayari ameshapata simu kubwa.
Ndio.
Barikiwe.
Amin.
Okay, kwa hiyo leo tumefika hapa, tumeamua tuje tumtembelee ndugu yetu, rafiki yetu, tajiri wa zamani WAMAYO, ambaye kwa muda mrefu nafikiri umefuatilia story, simulizi, maisha yake ambayo ametuelezea hapo. So sasa hivi kitu kimoja ambacho watu wengi wakijui, watu wengi ambao wanakuwa wameachana na mali zile za hatari za giza, mara nyingi wanakuwaga au wanapigwa sana kimambo ya kifedha, kiuchumi, nini, umeelewa. So tumefika hapa anapoishi ili atueleze, tupaoneshe pia na wewe uweze kupaona na kupafahamu, ili siku ukitaka kama kufika uweze kufika kuja kumsalimia. Bana kwema?
Kwema ndugu yangu, aisee, safi kabisa bana, karibuni sana hapa nyumbani.
Vipi hali bana? Mm. Okay.
Na mimi ndio hapa ninapoishi, ndio mazingira yenyewe hayo unaoyaona, ndio na nyumba yenyewe ninayoishi ndio hii hapa.
Mm. Mm.
Okay.
Ndio hii nyumba waga nalipiaga hiyo percent ambayo ni 15,000 kwa mwezi.
Mm.
Naone kwanza nawashukuru sana kuja kunitembelea hapa kwangu, nawashukuru sana naone, ila na ndio unaona ndio makochi yangu haya.
Okay. Mm. Mm.
Naone haya makochi ndio kipindi kile nilivyokuwaga nafanya fanya kazi za samaki enzi zile, wale jamaa sasa walivyokuwa kama vile wananijarijari vihela, ndio kidogo nilikuwaga natumia haya makochi.
Ah. Ah, enzi zile. Eh.
Sasa ikaja kufika hatua sasa haya makochi yameshaisha, ndio nimeona nikawa nimeyarundika hapo ili kusudi sasa nikija kupata baadaye labda nije niyafufue, ndio kidogo yakae vizuri,
Eh. Au yafufue, yani uyapeleke kwa fundi yatengenezwe upya.
niyatengeneze kwa fundi, ndio yatakuwa labda vizuri kidogo. Umeona, naona
Kwa hizi ni miongoni mwa zile mali ambazo ulizipata kipindi kile kwa hela zile za kutoka kule ziwani kwa wale jamaa majini yale.
kwa hela kwa wale jamaa ndio nilikuwa nikipatapata nikawa nimenunua hivi vimakochi basi.
Ah. Eh.
Sasa ndio ikaja kufika hatua sasa, hatua ya mwisho mpaka nikajikuta tena nimeishiwa kila kitu, sikuona thamani yoyote ndio kwa naifanya.
Mm. Eh.
Umeona basi ndio sasa ikafika hatua sasa, ndio kile kipindi ikafika nikauze, kabidi tena kuuza kila kitu cha ndani.
Eh.
Umeona ndio sasa haya makochi sasa yalivyokuwa yamebaki, ndio nikaona tu niyarundike hapa na makusheni kusheni yake ndio haya hapo hayo.
Mm. Mm. Ah.
Unaona na yenyewe tu nimeyaweka hapo.
Mm.
Ndio kama hivyo unavyoona hilo begi nalo ndio nilikuwaga natumia tumia kipindi kile, nalo lilishaharibika Na lenyewe tu nikaona ile kweli niliuza vitu vingi na vingi viliharibika, sikuwa napata hata faida yoyote ile.
Ah, lile kule. Okay. Mm.
Umeona, umeona basi ndio ni kama vile unavyoona nyumba ninayoishi.
Okay. Mm.
Naona na chumba changu ndimo humu sasa, namo hapa ndipo waga nalalaga mimi.
Okay.
Naona lakini sema kwamba
Mbona umetandika shuka chini?
kwa mazingira ya hii nyumba ilivyo sasa hivi, saa zingine inaweza inakuja mvua, ikishakuja mvua sasa unakuta ndani panaloana.
Eh. Ah. Eh.
Kwa hiyo inabidi sasa nilichukue liko juu ya bati hapa, nimeliweka hapa juu ya bati godoro, ndio nimeliweka hapa juu ya bati kusudi ikishakuja mvua sasa na likishakauka ndio tena usiku naliingiza ndani jamaa yangu.
Nini? Ah, godoro. Eh. Mm. Ah.
Bana, muone.
Ah, sawa.
Kwanza nashukuru, karibu sana na mimi nimefarijika, naone nimefarijika sana ndugu yangu.
Sisi tumefurahi kufika hapa. Mm. Okay.
Naone
Sisi tumefurahi kufika hapa pia.
sawa sawa,
Tumepajua unapoishi au na kupatikana pia.
ndio ndio ndio,
Okay, kwa hiyo tumefika hapa kwenye biashara yake Wamayo. Nafikiri wote tunamjua kwa sababu yeye ndo alitualika, alisema tukipenda tuje tuone biashara yake anayofanya, na mimi nimeona ni busara tuje tuone hapa kwenye biashara yake baada ya kuwa tumetoka kule nyumbani kwake. So bana, vipi?
safi kaka.
So hii ndio eneo lako la biashara, ni kila siku au ni mara chache chache?
Ile bana Wamayo, yani ina maana unakuta saa zingine nakuwa nimeshazunguka kule mtaani, nikishazunguka sana unakuta muda mwingine saa zingine unachoka, inabidi sasa unatafuta tena maeneo kama haya, unakuta tu unapanga, sababu kule mjini kati si unajua waruhusu machinga machinga kufanyaje kupanga mle katikati.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo tunakuja pembeni kidogo mwa mjini kidogo, tunakuwa katikati, ila tunaangakuwa napenda kuangalia sehemu ambazo wanapita pita watu kama hivi, ndio unakuta ndio unapanga hivi.
Mm. Eh.
Saa zingine hawakosi wa kununua, wengi wanakuja wanachukua maone, lakini sio ile kwa spidi sana, sababu huku ni mbali na watu wengi ambao walioko kule mjini.
Ah, sawa.
Umeona, umeona.
Na kwa mfano t-shirt hizo t-shirt moja unanunua bei gani?
Tisheti moja mimi hii unakuta nanunua shilingi zingine unakuta nanunua 1000.
Eh.
Saa zingine ukifika unakuta labda imepungua hapo kidogo bei, labda 800.
Mm.
Umeona. Kwa hiyo nikishapata hiyo bei nikiuza nikinunua kama 800, ina maana hapa nilipo mteja saa zingine naweza nikamwanzia labda 3000, lakini sasa mwingine anasema labda na 2000.
Mm. Mm. Eh.
Umeona, sasa unaamua tu kuchukua hiyo 2000. Kwa hiyo ukichukua hiyo 2000, kwa hiyo unapata kwa faida kwa shilingi ngapi? 800. Naona ndio maisha ambayo ninayoenda nayo kwa sasa.
Eh. Mm. Ah, okay.
Umeona ndugu yangu.
Aha, sawa.